Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni kuhusiana na mustakabali wa moja kati ya wasanii ambao wamechipukia hivi karibuni kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, na huyu hapa si mwingine anaitwa Dogo Rema. Huyu Dogo Rema bwana ni msanii ambaye amekuwa promoted na ameletwa kwenye sura za Watanzania kupitia Doto Magari, moja kati ya ma-influencers ambao ni maarufu tu hapa Tanzania, na amekuwa akifanya hiyo kazi sasa hivi kwa takriban miaka 3 kama sikosei. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Dogo Rema amepata umaarufu mkubwa sana na watu wamempokea, na ngoma yake moja ambayo alikuwa ameitoa ambayo ilikuwa inaitwa My Love, I Love You Baby Tornado, vitu kama hivyo. So amepata umaarufu kimasiara masiara kama meme, lakini at the end of the day tayari game ameingia kwenye game na amekuja ameachia EP ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Umeona katika EP yake kuna nyimbo ambazo ziko serious. Nyimbo yake ile ya kwanza ambayo ametrend nayo ilikuwa haijakaza, umeelewa? So tukirudi kwenye point ni kwamba wadau mbalimbali, wachambuzi mbalimbali wakina Haja the Incredible wamekuja kulizungumzia hili swala wakiwa wameweka wazi kwamba kuna vitu ambavyo Rema anatakiwa, huyu Dogo Rema anatakiwa avijue, ikiwemo na kwanza kabisa kwamba yeye anatakiwa atambue, yeye na management yake ya Doto Magari anatakiwa ajue kabisa kwamba Dogo kuimba hajui, lakini umaarufu ameupata sasa, achukulie serious, afanye kazi kali, vinginevyo wasanii wengi sana uwaga wanatoka kama hivi, wanafanya vitu vile vile alafu wanapotea. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba huyu Haja the Incredible ambaye ni mtu ambaye amekuwa akichambua mziki kwa muda mrefu tu na ni mfanyakazi wa Bongo FM pale, ni kwamba amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na huyu Dogo Rema ambaye ni msanii chipukizi wa Bongo Flava kwamba hajui kuimba lakini amepata fame bwana kutokana na Doto Magari amempambania, wamepiga sana kelele na Dogo ameenda mjini. So sasa hivi sasa inatakiwa afanye kazi serious. Sasa hiki kitendo kimekuja kumkera Doto Magari.
Kwa Dogo Rema ambaye wewe pia ulimtaja. Dogo Rema atambue no hajui kuimba.
Ona bwana, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Haja. Sasa kutokana na hiki ambacho amekisema Haja the Incredible ni kwamba mambo yamekuwa mazito, mambo yamekuwa meusi. Doto Magari amemind kweli kweli. Umeona bwana eh? Doto Magari amemind kitu ambacho amekizungumza Haja the Incredible kumuhusu Dogo Rema. Doto amemtumia voice nyingi sana huyu mchambuzi amemind, lakini huyu mchambuzi nadhani hakujibu hizo voice ambazo alikuwa ametumiwa na Doto Magari. Hivyo basi Doto Magari bwana akaamua sasa aruke live kupitia video ambayo aliiposti katika kurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo sasa Doto Magari bwana ameamua azungumze live moja kwa moja na huyu mchambuzi kupitia videos ambazo ameziposti katika kurasa wake wa Instagram kuonyesha jinsi gani ambavyo alivyochukizwa na kitendo cha mchambuzi huyu kumzungumzia msanii wake in a negative way. Kwa upande wake Doto Magari ameona kwamba jamaa amemzungumzia msanii wake in a negative way, kama vile amemkandia kwamba hajui kuimba na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo yeye limemkwaza. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Doto Magari bwana amejisikia kukwazika na hiki ambacho huyu Haja amekizungumza kumuhusu msanii wake. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli na stori zimekuwa ni nzito na kubwa haswa huko mitandaoni kutokana na hiki ambacho kimetokea. So hapa nataka umsikilize Doto Magari jinsi alivyo paniki, alivyo mind na kuja kumchana Haja kuhusiana na kile ambacho amekizungumza.
Hapo hujapokea DM zako hizi hapa, zitoe DM zangu. Nimekusemea mbovu. Wewe unamsemea mtu bado yuko hai anapumua, unamsemea mabaya. Eti hajui kuimba, wasanii wengi niliwaambia. Unamsemea mabaya wewe Mungu, wewe nabii. Kama Salama alimsemea mabaya Harmonize, leo kawa star. Wewe acha ujinga wewe mshamba wewe. Unajua ya nyuma wewe. Watu walitolewa kwenye BFF huko. Bongo Star Church, hajui kuimba wanaimba madudu. Leo kawa bilionea. Acha ujinga mshamba wewe. Oya bro. Bro. Unajua mimi naongea na relax eh. Yaani wewe ndo watu watakushawishi vibaya ili uyakanyage. Mimi naongea na relax bro. Mimi ndo maisha yangu juu ya kelele. Mpaka wewe ukanifahamu unaongea pumba. Wewe unajua maisha kumsemea mtu mwanamuziki eti oh, hajui kuimba fyoko fyoko, mtu fudenge kama wewe. Harmonize aliambiwaje? Na Salama leo nani? Si bilionea, ana majumba, magari ya kifahari, analindwa, mwanamuziki bora. Acha ujinga wewe. Hivyo kweli unakaa mwanahabari unaongea vitu kama hivyo kwenye vyombo vya habari? Acha mdogo wangu, acha. Acha. Sasa yaani mimi sishindani na wewe, wewe fanya unavyoweza. Mimi nishaongea afu mimi niko live mtandaoni mwenzio. Tofauti na wewe. Hizi hapa DM zangu. Zitoe. Alafu utazalilika wewe mwenyewe maneno nilikuwa nakwambia. Mshamba wewe.
Eti mwanamuziki mimi ninavyomuona DOTO MAGARI na mwanamuziki wake hawajui kuimba sijui. Kwa hiyo tufanye kazi gani? Tukalime au tukachunge mbuzi? Unakumbuka Harmonize aliambiwa mwaka gani hajui kuimba, leo bilionea. Tena hata upo huko kwenu Sinimbi huko. Umekaa katika vibanda vya udongo. Unachungulia saizi kumekucha au bado? Acha ujinga mshamba wewe, kichwa box. Hizi hapa DM zitoe. Nimerudi usiku nimetumiwa matambara yako hizi hapa. Bro, acha kabisa bro. Hujui tulikotokea usitoni tunapiga kelele mtandaoni. Hebu muuliza watu, wewe ndio unijui. Mimi siwezi kukujua wewe kichwa box. Wewe ndio unijui. Muulize hata jirani yako ile DOTO MAGARI alikuwaje maisha ya zamani mpaka sasa hivi anamiliki magari yake msururu kama foleni ya harusi. Wewe hata ili moja ya kuendea Munganzila unalo mshamba wewe. Hata hii ya milioni 45 unayo Vanguard wewe. Kokorochi wewe. Wengi kutana na wewe. Ya, hey, wewe. Kuimba mziki bahari wewe, kila mtu anaogelea anavyoweza. Mwingine anaomba mchiriku, mwingine anaomba kinanda, mwingine anaomba kibao kata. Kila mtu anatoka kistaili yake. Unashangaa aloimba kinanda, aloimba hip hop yuko Tanzania, aloimba mchiriku yuko Marekani. Acha ushamba wewe. Unakumbuka salama?
Yeah.
Tafuta kiki na kuimba mziki bahari wewe, kila mtu anaogelea anavyoweza. Mwingine anaomba mchiriku, mwingine anaomba kinanda, mwingine anaomba kibao kata. Kila mtu anatoka kistaili yake. Unashangaa aloimba kinanda, aloimba hip hop yuko Tanzania, aloimba mchiriku yuko Marekani. Acha ushamba wewe. Unakumbuka Salama alimwambia nini Harmonize? Unakumbuka? Wewe ulikuwepo kwanza hata kwenye vyombo vya habari. Si uko kwenu Msanga Ngongele huko. Umejificha na mimi umejikunyata. Acha wewe. Hebu angalia story za nyuma za watu. Saizi leo Harmonize bilionea tajiri. Mshamba eti ndo unakuja msanii Dogo Rema hajui kuimba. Haya, imba wewe basi. Geuka hivi nyuma tuimbie. Mshamba wewe. Mziki bahari, ogelea unavyoweza vyovyote. Yatapoishia ndo hapo hapo. Tafuta
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza DOTO MAGARI. Kwa hiyo moja kwa moja Haja the Incredible ikabidi aposti hiyo video, alafu akajibu hapa akaandika kwamba DOTO MAGARI unapaswa kutambua na kucheza na character zake as a manager wa msanii na influencer mhamasishaji. Doto kama mfumo wake utakuwa ndio huu, kila mtu anayemchallenge kwenye mitandao atakuwa anaamka na kuwasema watu vibaya kama Dr. Upupu, hapo itakuwa ni ngumu sana kusogea. La sivyo msanii amuuze kwa watu wanaofahamu biashara ya mziki. Jinsi nilitoa sababu tatu. Juzi nilitoa sababu tatu za wasanii wenye asilimia chache sana za kufanikiwa kwenye game, wanaoamini vipaji vyao kwamba vinatosha, wasiokubali kukosolewa, yani wasiokubali criticism. Na hii ndio aina ya vitu ambavyo amevionyesha DOTO MAGARI. Criticism haiishi tu kwa msanii, imeenda hadi kwa mameneja, watu wanaojua kazi yao, kuwa negativity wanazifuatilia na kuzipenda kuliko hata pongezi, ili kujua msanii anakosea wapi na ni sehemu ipi ya kuweka sawa. Umeona? Akaendelea kitu cha tatu akasema kwamba bwana, wengine ni hawa wanaoingia kwenye mziki kupata wanawake na pesa ya haraka. Ushauri wangu kwa DOTO MAGARI kama meneja wa msanii chipukizi, wakati anapokea pongezi asiache pia kusikiliza watu wanaomkosoa. Itamsaidia sana kutambua wapi aongeze nini na wapi apunguze nini. Dokta sina shida naye. Kuchambua mziki ni sehemu ya kazi yangu na sitoacha. Kwenye mazuri nitapongeza na challenge tutazisema. Mimi nakubali. Meneja Doto sina noma naye, sina kinyongo naye. Namkaribisha Bongo FM tusogeze kazi ya mdogo wetu Dogo Rema. Hata ushauri wangu ulikuwa ni wa kujenga zaidi. So hicho ndicho alichojibu Dr. Upupu Haja the Incredible. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia na wewe katika comment section, unalizungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.